Na maandiko yanaonyesha manabii walimuasi Mwenyezi Mungu, kama vile Nuhu kulewa kiasi cha kwamba akakaa uchi, Luti akazini na wanawe wawili. Hii ndio itikadi ya Wakristo na wanaamini. Daudi akaiba mke wa mtu. Hii ni itikadi ya Wakristo. Sasa mimi shangaa mwinjilisti atoka huko alikotoka anakuja kung'ang'ania kupiga magoti kwa Suleimani. Mbona hakutaja Luti alizini na wanawe kwamba hilo ni fundisho la nabii na huo ni Ukristo? Kwa ungethibitisha tu kwa Mungu anawaambia watu kuweni Wakristo, au alimwambia Yesu awe Mkristo, au aliwaambia watu Ukristo ni dini yake, tungekubaliana. Walakini hakikuthibitisha kitu kama hicho, bali wameng'ang'ania mambo ya damu, sijui kumwagika. Tulipozungumza kwamba hiyo ni uzushi wa Paulo uliotajwa katika Wakorintho wa kwanza. Kwa hivyo angepanda hapa mwinjilisti wao askari wa kukodisha akathibitisha kwamba Luti alizini na wanawe. Kwa hivyo huo ni Ukristo, maana andiko liko ndani ya Biblia. Angepanda hapa akathibitisha. Tukamwambia maneno ya Yesu kuambiwa alichukua mkate, maneno ya Paulo, kwa sababu kazi ya Paulo ni kuongeza maneno. Mathayo hakuandika kitu kama hicho. Mathayo mwenyewe anakutana na Yesu katika aya ya 9. 9:9 huko. Sasa inaonekana wazi author wa kitabu cha Mathayo sio Mathayo bali mtu mwingine. Aliandika kitabu cha Mathayo sio Mathayo. Kwa hivyo ni uzushi wa Paulo. Paulo mwenyewe ndo anadai alipokea kutoka kwa Mungu, akachomeka akadai ni Mathayo, si Mathayo. Kwa hivyo ukweli ni kwamba hawajathibitisha kwamba Ukristo ni dini ya manabii. Na kama ni matendo, wao hawatawadhi. Hakuna Mkristo anayetawadha. Wala Yesu akishuka kama leo hawezi kukaa upande ule, hamna hata mmoja aliyevaa kanzu. Akija kama leo Yesu ataangalia huku, aangalie kule, asema kule ndio kwenye mashehe wenzangu. Kwa nini? 3:11 Luka inasema aliye na kanzu mbili ampe asiyekuwa nayo. Sasa Yesu anapendekeza watu wavae kanzu. Jamaa amepanda hapa na makaunda athibitishia watu Suleimani alipiga magoti, wakati Nabii Suleiman yeye alijenga msikiti unaopiganiwa kule Palestine. Mbona hakujenga kanisa? Mbona structure ya ile jumba alilojenga ni msikiti na una kibla? Wao hawana kibla wala hamna msalaba, kama Suleiman alikuwa Mkristo. Ili ujue haya mambo ya kupiga magoti ni ya uongo, ni ya Paulo ambaye aliyataja katika 20:36. Kwa hiyo amejibezi hapa na aya za uongo tu, kuja kuleta fitna tu ili waritadishe watu. Hamna lolote. Wao alikuwa Muislamu, alikuwa Muislamu, hamna lolote. Njaa tu imetolewa tumboni ikapelekwa kichwani, basi hamna kitu. Huwezi kutofautisha baina vipindi. Si Paulo alikuja baadaye. Paulo kazi kaifanya yeye, kazi kaifanya yeye. Filemoni 1:19, nimeandika kwa mkono wangu na mimi nitalipa, na ndiye baba yenu kwenye Ukristo. Nyie kwani mnamfuata Mathayo nyie? Wala mumwamini Mathayo? Kwa hiyo bado hawajathibitisha walipodai kwamba Mtume Muhammad aliambiwa awe wa kwanza kuwa Muislamu, kwa hivyo yeye ndiye aliyekuja na Uislamu, huko nyuma hakukuwa na Uislamu. Nuhu alikuwa Muislamu, aya zinathibitisha ndani ya Qur'an. Musa alikuwa Muislamu, aya zinathibitisha ndani ya Qur'an. Kuwa wa kwanza ni katika wale watu wake wa Maka, generation yake, kwa sababu yeye ndiye wa kwanza kupokea wahi, yeye ndiye wa kwanza kupokea ujumbe wa Mungu. Lazima atakuwa mtu wa kwanza kufuata ujumbe ule na atakuwa Muislamu wa kwanza katika umma wake. Lakini huko nyuma Nuhu alikuwa wa kwanza kwa umma wake, Ibrahimu alikuwa wa kwanza kwa umma wake. Kwa hiyo haina matatizo. Ndio maana 71:28 Qur'ani ikasema Nuhu alikuwa Muislamu, 10:84 Musa alikuwa Muislamu. Kwa hiyo hata hapa utakuta kuna first lady, kuna first lady. Lakini rais wa Kenya ni rais wa tatu, Lakini mkewe Bi Lucy Kibaki anaitwa First Lady, yeye mwenyewe rais wa tatu wa Kenya. Moi mkewe pia anaitwa First Lady, wakati yeye rais wa pili wa Kenya. Kenyatta pia First Lady, yeye ndio rais wa kwanza. Sasa ingelikuwa anataka iwe kwamba yeye iende kwa akili zake yeye za kiuchungaji uchungaji za kubambanya, basi ingekuwa pia huyu wasingemwita First Lady. Ina maana anatajwa wa kwanza kwa wakati unaohusika na yeye, kwamba ni wa kwanza kwa wakati unaohusika na yeye na umma unaohusika na yeye. Kwa hiyo ieleweke kwamba ni wa kwanza kwa wakati wake, tena kwa umma aliyotuma kwao. Hawezi kuwa awaambie watu wa Waislamu kisha yeye abakie nyuma asiufuate Uislamu. Lazima atakuwa mtu wa kwanza kuufuata kwa umma wake, lakini nyuma kuna mitume walimtangulia ambao walifuata Uislamu. Ndio katika 42:13 Mungu akasema tumekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu, Ibrahimu na aliyomfunulia Mtume Muhammad na Musa na Yesu. Sasa aya ziko wazi tu, aya ziko wazi, lakini kwa sababu watu wanataka kueneza propaganda, inabidi lazima watafute njia za kupitia ili wapate riziki. Lakini ukweli ni kwamba hawana ushahidi kwamba Ukristo ni dini ya Mungu, hawana. Kwa sababu swala moja tu wakiulizwa, swala moja tu wakiulizwa katika 30:17 Kutoka, Mungu anamwambia Musa na Haruni kwamba amri ya kutawadha itabakia milele. Leo hakuna hata Mkristo mmoja anayetawadha, wote sasa wanamfuata nabii gani? Yesu alitawadha 13:5 Yohana akawafundisha wanafunzi jinsi ya kutawadha. Musa amri hii akapewa na Mungu, akamwambia amwambie na Haruni nduguye pamoja na wana wa Israeli. Sasa hao manabii wa Mungu wamepewa amri hii na wakaambiwa amri hii itakuwa kwao milele, itadumu milele. Leo wameifuta, wanang'ang'ania damu ya Yesu. Sasa wao na Mungu nani zaidi? Mungu anasema amri ya kutawadha isiondoke milele. Sasa kuonyesha Mtume Muhammad alipokuja akafundisha amri ile na Waislamu mpaka leo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameondoka, bado wanadumu na amri hiyo ya kutawadha. Wao wameifuta, hawatawadhi wote, madhehebu yote ya Wakristo hawatawadhi, hawatawadhi wote. Na ile la kufunga pia jana waliambiwa hawafungi. Subiri kwa Mkristo anafunga kula nyama tu basi. Bajeti ikiwa mbaya anapitia mbali huko na buchari.
Kanisani akiwa na janaba.
Hafungi Januari mpaka Disemba, mtu anakula tu sima na sukuma. Hawafungi. Wewe unaweza kufunga siku 40 usile kitu, si uongo. Wacha wiki siku mbili tu, yule mchungaji atuambie leo na kesho asile, kama anguki hapa.
Jana alianguka mmoja hapo jana. Jana alianguka kwa njaa.
Wallahi kama anguki hapa na makaunda yake, afya yenyewe ndio hiyo. Alafu usile siku 40, wewe unafanya mchezo.
Njaa mchezo na njaa hii. Umezoea kula.
Hao wachungaji aje aseme hapa, mimi sili siku 40, tumfungie hapa siku 40 asipewe chakula. Wallahi utasikia Waislamu mmekiuka mipaka, munavuka mipaka, nyinyi hamchungi haki za wanadamu. Si Yesu wenu. Siku 40 hakula. Wewe unafanya mchezo.
Jana alikuwa na njaa moja hapo.
Yaani unaweka vitu sawa. Haya wanasherehekeaga Krismasi. Hakuna nabii aliyesherehekea Krismasi hata mmoja. Dini ya manabii hiyo. Hiyo dini ya manabii wote. Hakuna nabii hata mmoja aliyesherehekea Krismasi. Wao wameipata wapi kama si uzushi? Naona maustadhi wameingia inshallah. Kwa hiyo kimeeleweka. Tunasafisha nyoyo za wanaotaka kusilimu. Hii sio lazima msilimu wachungaji. Si lazima ni msilimu. Moto huko.
Wala ni blackboard.
Na nyinyi ni ubao tu. Sisi tunachora, walioko nje wanasoma. Kwa hiyo lengo letu nyinyi msilimu, msione tumewaitia hapa picnic. Tumewaita mudhihirike, mubainike kwamba nyinyi watu si wa kweli.
Si wa kweli. Katika dawa yenu mnaita dawa batil, mnaitia watu katika dawa batil kabisa ambayo si ya haki. Kwa lazima tuwabainishe ili mjue kwamba hata mkikodisha maaskari sisi hatubabaiki. Lengo letu watu wajue Uislamu ndio dini ya Mungu na ndio dini ya haki, na wakiifuata Uislamu ndio watasalimika. Sasa mnataka tuwastahi nyinyi tusiongee ukweli ati oh mnatukanyaga. Lazima Ukristo ukanyaga, una ushahidi kwa maandiko. Kama mnajibezi kwamba matendo ya mitume katika Biblia ndiyo dini, Nuhu alilewa paka akalala uchi kwa mujibu wa Biblia. Andiko hilo kwenye Qur'ani hamna. Luti kazini na wanawe, mbona hukuitaja hiyo hapa juu? Sulemani kapiga magoti. Kwa hivyo alikuwa Mkristo. Wala kwenu hamna Sulemani, nyote mnatumia Solomon. Solomon, Solomon. Sulemani mwenyewe amejenga msikiti huko, mnamfanya Mkristo. Saa ngapi awe Mkristo? Haya, mashekhe washaingia. Najua mmeumia, lakini ndio raha yangu. Najua kwa nini nafanya hivi. Mimi nilikuwa Mkristo. Sasa kibano kwa yule anayejidai nilikuwa Muislamu, kibano kwake. Haya, inshallah nafikiri mimi nitaregesha kipaza sauti kwa mwenyekiti. Lazima niwadunge injection.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu na wale ambao hawajapata kuwa Waislamu, Wakristo, nafikiri tumechelewa kidogo kwa sababu ambazo haziwezi kuzuilika katika kibinadamu. Kwa hiyo bila kupoteza muda, mfanye maombi kwa misingi ya imani yenu, tuingie katika mjadala. Leo mada, nani aliyempa utume Nabii Muhammad? Na je, Muhammad ni mtume wa kweli au sio wa kweli? Kwa hiyo hii ndio mada yetu kubwa ya leo. Sasa mwenyekiti, unaweza ukafungua mkutano kwa upande wenu ili tuendelee katika mada maalum.
Asante mwenyekiti kwa fursa hii. Mwanzo nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia pumzi ya kufika hapa tena. Wapo wengi ambao labda huenda walikuwa wamekusudia kuwepo, lakini wametangulia mbele ya Mola wetu. Kwa hivyo tunashukuru kwamba ametujalia tena kufika katika viwanja hivi. Lakini kabla labda nimkaribishe mmoja katika wainjilisti ambaye atakuja kutufungulia kwa maombi, nisije nikasema sana, nimkaribishe mwinjilisti Sospita atakayetufungulia kikao hiki kwa maombi, na Bwana wa mbinguni atawabariki.
Asante sana Mwalimu Chaka. Naomba tuende tukaombe jioni ya leo ili kukabidhi mkutano wa siku ya leo mbele zake Mungu. Wale walio na kofia wazivue, tuinamize vichwa vyetu ili tuweze kumtukuza Mungu. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema ni asanti. Tunakushukuru jioni ya leo tukisema ni asante kwa sababu ya wema na uaminifu wako. Tazama, tumekusanyika tena katika viwanja hizi za Makadara ili kuweza kujadili mambo na mambo mwafaka sana katika maisha yetu, mambo kuhusu dini. Mungu wetu, tunastahili kujua mfalme ni wapi kwa kufuata, ili Bwana tunapoondokea katika ulimwengu huu Jehova, tusipate kwenda mahali pasipofaa. Baba, tunakukabidhi mkutano wa siku ya leo. Tunasema Bwana ukajidhihirishe jioni ya leo. Tuko katika mlima wa Karmeli kama vile Elia alivyokuwa Bwana. Tunaomba mfalme ukaonekane. Tunakemea nguvu zote za giza na utawala wote wa shetani. Tunapinga nguvu zote majini, wawe wazuri au wabaya, tunawashika mateka na kuwatupa kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Tunaalika nguvu zetu mtakatifu, nguvu zako zikaonekana mahali hapa mfalme. Wacha wewe tu ukaonekane Jehova, jidhihirishe kwa aya zitakazotoka mahali hapa Bwana. Wacha Mungu wetu mfalme ukalifuate neno lako, kwa sababu ni ahadi yako katika kitabu cha Isaia kwamba wewe ulifuata neno lako mfalme na ukalitimiza. Wacha ukalifuate. Sema na ndugu zetu Jehova, ili wakaweze kukuelewa na Mungu tukaweze kupata uzima wa milele Pamoja nao Mfalme. Asante kwa sababu unaenda kujidhihirisha na kujionyeshana Bwana kwa nguvu zako na utendaji kazi wako Mfalme. Mungu wetu, tunakuomba na kukuabudu, na ni katika jina takatifu la Mwokozi tunaomba. Amen.
Naam, Bwana Yesu asifiwe. Nipende kuchukua nafasi ya pekee kumshukuru Mungu tena kutuwezesha katika jioni ya leo kufika katika viwanja hivi kuweza kujadili mada ambayo ipo mbele yetu. Nani kampa utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nani kampa utume? Jioni ya leo ndilo lililotuweka katika viwanja hivi. Nipende kuchukua nafasi ya pekee kumsimamisha mtoa mada katika jioni ya leo, Mwinjilisti Chaka, uweze kusimama mbele ya watu wa Mungu kuweza kudhihirisha mada ya leo, nani kampa utume Nabii Muhammad. Chaka, karibu. Dakika 20 za kwanza, na Mungu akubariki.
Asante. Napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa fursa hii ambapo tumekuja hapa ili kuweza kujadili mada husika. Wapi Mwenyezi Mungu kampa Muhammad utume? Labda unaweza ukashangaa, kwa nini kama Wakristo tuanze kujadili mada hii? Kwani Muhammad anatuhusu nini mpaka sasa tusimame kwenye mimbari kujadili swala zima la utume wake? Lakini tunapoanza kusoma Biblia hatuoni popote ambapo Uislamu au Muhammad katajwa. Lakini tunapogeuka katika kitabu cha pili Qur'an, ambayo imekuja takriban miaka 600 baada ya Biblia au baada ya Bwana Yesu, utaona zipo aya yamkini kama 62 ambazo zimetaja Wakristo kwa namna ya kwamba Wakristo sisi tusipousadiki Uislamu na tusipomsadiki Muhammad kama mtume wa Mungu, basi kwa maneno hayo ni kana kwamba tutakuwa tumepotea. Sasa kabla ya kupurutika tu na kumwamini, lazima tuanze kuchunguza. Je, inakuwaje habari za utume wake? Kwa nini? Sababu Yesu aliyetanguliza maneno fulani kama tangulizi katika Mathayo sura ya 7 aya yake ya 20. Yesu anasema nini?
Inasema maandiko matakatifu ndani ya Biblia yanasema, Mathayo 7:20, nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Ubarikiwe.
Inasema, ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana.
Natosha. Yesu anasema ukianzia aya ya 15 kwamba
Nasoma, inasema jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo.
Tulia. Yesu anasema sisi kama Wakristo tujihadhari, kwa sababu watatokea na manabii wa uongo pia. Kwa hivyo kwa mujibu wa Biblia wapo manabii wa kweli wa Mungu na wapo vile vile manabii ambao si wa kweli, si wa Mungu, hawakutumwa na Mungu muumba mbingu wa ardhi. Lakini Yesu akatuwekelea tangulizo akasema katika aya ya 20, mtawatambua kwa matunda yao. Matunda hapa sio mapaipai na parachichi, isipokuwa ni kwa matendo yao na kwa mafundisho yao. Sasa kabla tuanze sisi kusema huyu si mtume wa kweli na huyu mtume wa kweli, lazima kwanza tuchunguze na alichokuja nacho kipi. Anasema Mtume Muhammad maneno fulani ambayo tunayapata katika kitabu Mkweli Mwaminifu juzuu ya kwanza na ya pili. Naomba kipelekwe kitabu mezani kama hakipo, ukurasa wa 128 tusomewe kitabu Mkweli Mwaminifu. Vipeleke vyote viwili ili tuangalie na maneno aliyotamka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasemaje? Chukua cha pili hicho, ukurasa 128 hadithi namba 277.
128,
Hadithi namba 277.
277.
Ndiyo.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Aha.
Inasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatumwa na Mwenyezi Mungu kwa watu wa mataifa yote mpaka majini, na mtu yeyote katika taifa lolote akisikia tu habari ya utume wake kisha asiamini wala asikubali, basi huyo mtu hana salama, akifa moja kwa moja anaingia motoni.
Ndiyo. Aha. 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 Ndiyo. Sasa haya ni maneno ambayo yametoka kwa Mtume Muhammad mwenyewe, na ni maneno ambayo yanaaminika si yake ila akapewa. Sasa anasema yeyote katika taifa zote ambaye atasikia habari zake na asimwamini, basi atakuwa hana salama. Sasa kama ndio hivyo, basi sisi kama Wakristo tunao wajibu wa kuchunguza na ujumbe aliokuja nao ili tuanze kusadiki. Lakini labda unaweza ukashangaa kwa sababu kuna baadhi ya Wakristo wanashindwa, huyu Muhammad mwenyewe ni nani? Wengine wanajua tu huyo ni mtume wa Waislamu. Wengine hata hawafahamu maskini, wengine wanasema kwamba huyo ni anayeabudiwa na Waislamu, jambo ambalo si kweli. Lakini tuanze kuchunguza sasa. Kwa nini tuanze kuchunguza na maisha yake? Inaaminika Muhammad katokewa na malaika ambayo anasema ni Jibrili akiwa na umri wa miaka 40. Lakini kabla ya hapo hali yake Muhammad ilikuwa gani? Tunaanza kitabu cha maisha mtume ukurasa ule wa 16, tuchunguze kwa taratibu.
Ukurasa wa 16, kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad kilichoandikwa na Sheikh Abdallah Sharif Al-Said.
Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Inasema hata siku moja katika mwezi wa Ramadhani,
Sasa inasema hata siku moja katika mwezi wa Ramadhani. Aha.
mwezi 17 Jumatatu katika mwaka wa 40 unusu wa umri wake, Mtume alimuona mtu kamsimamia mbele yake bila kumuona wapi katokea.
Ndiyo. Aha.
Akamwambia, soma. Mtume akajibu, mimi sijui kusoma, kwani sijapata kujifundisha kusoma.
Ndiyo.
Akaja akamkamata akambana.
Kwa hivyo Muhammad bin Abdullahi, kwa sababu baba yake alishakufa kitambo kabla hata kuzaliwa kwake, aliondokea kulelewa na babu yake, kisha baadaye kwa mjomba wake, kwa hami yake. Lakini cha msingi hapa tunachokiangalia, anasema katokewa na kiumbe kinamminya, anamwambia soma. Muhammad anasema mimi sijui kusoma. Aha.
Inaendelea kusema hata mara ya tatu akamwambia soma,
Atakambana mara ya tatu akamwambia soma.
ikra bismillahik.
Ndiyo.
Akamsomea sura hiyo ya 96 mpaka kati yake.
Aha.
Kisha mtume akaisoma kama alivyosomewa.
Ndiyo.
Hii ndiyo sura ya kwanza kushuka katika Qurani, ingawa haijawekwa mwanzo.
Endelea.
Mara yule mtu
Sasa mara yule mtu.
akaondoka machoni pake asimuone kwenda wapi.
Aha. Sasa Muhammad kabanwa pangoni. Alipofikia umri wake kama 38 hivi, akawa anajitenga na watu zake, anakwenda pangoni. Sasa kule pangoni kaminywa, kaambiwa soma. Akasema Muhammad, mimi si msomaji, mimi sijui kusoma. Akamwaminya mpaka mara ya tatu, mpaka akahofia kwamba labda ataminywa atakufa. Akakariri yale maneno kama yule mtu alivyokuwa akisema, ama yule kiumbe. Mara akaondoka machoni pake mtume au Muhammad asimuone. Kisha kilitokea nini? Maliza hapo hapo kwanza.
Inaendelea kusema
Ndiyo.
akaondokea machoni mwake asimuona kwenda wapi, na mtume naye akarejea kwake, hofu imemshika.
Sasa hapa ndo kunatokea na vituko. Anapotokewa na yule kiumbe, maskini hajui ni kiumbe yupi, wala yule kiumbe hajajitambulisha kwa mujibu wa kitabu cha maisha mtume anavyoelezea ukurasa huo wa 16 kuendelea. Sasa kama angemtambulisha Muhammad asingelikuwa na hofu, lakini anakuwa na hofu kwa sababu kiumbe kinamtoka, kinamminya, kinamwambia soma. Muhammad anasema sijui kusoma mimi. Kisha kulichotokea nini? Kaondoka na hofu. Hali
Inaendelea kusema alipofika nyumbani Bibi Khadija alidhani ana homa, akamfunika maguo gubigubi na akakaa mbele yake akimsikiliza anavyowezeka.
ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hata homa ilipomwashiria,
Sasa tulia. Hata homa ilipomwachilia. Aha.
alimwelezea Bi Khadija.
Upesi baba. Aha.
Inasema hata
Hata homa ilipomwachilia alimwelezea Bibi Khadija.
yote aliyomtokea, na Bi Khadija akamtuliza moyo wake, akamyakinisha kuwa
Ndiyo. Panatosha. Kwa hivyo hapa Wakristo kama sisi tunaingiwa na mashaka, vipi mtume atokewe na malaika wa Mungu, matokeo yake anapata homa? Tunapoanza kuchunguza manabii tangu awali, hakuna nabii yeyote tangu Ibrahimu Halilullah rafiki ya Mungu, Nuhu, wote hakuna mtume yeyote ambaye alikutana na malaika wa Mungu kisha akaondoka akiwa na hofu. Ndiyo, ni kawaida kweli angeshtuka, maana hamjui, kama vile Zakaria alivyoshtuka. Lakini kawaida ya malaika Gabrieli ilikuwa nikija anamwambia usiogope Zakaria, usiogope Mariamu. Ndivyo alivyokuwa akiwatokea manabii wa kitambo na wacha Mungu. Usiogope Danieli, mimi ni malaika Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu. Lakini katika kisa cha Muhammad hatuoni hiki. Tunachoona tu kabanwa, katoka kule akiwa na homa. Lakini hata na ibada yenyewe aliyokuwa akiifanya mapangoni, sisi kama Wakristo tunayo shaka nayo. Kwa nini? 42:52 Qur'an.
42:52 katika kitabu cha Qur'an.
Alafu tutamuuliza Muhammad mwenyewe, huyu aliyekutokea wewe kwa maneno yako wasema nani? Waislamu wanatuambia ni malaika Jibrili, ni malaika Gabrieli. Wewe wasemaje?
42:52 kwa nao andika ndani ya kitabu cha Qur'ani kinasema, na namna hii tumekufunulia wahai
Ndiyo. Na namna hivi tumekufunulia wewe wahai, tumekuteremshia ufunuo kwa amri yetu.
kwa amri yetu.
Endelea.
Ulikuwa hujui kitabu ni nini
Sasa kabla ya kupewa Qur'an ulikuwa hujui kitabu ni nini, wala imani ulikuwa hujui ni nini.
wala imani, lakini tumefanya kitabu hiki ni nuru ambayo
Tulia. Sasa kama alikuwa hajui imani ni nini, hajui kitabu ni nini, ibada ya mapangoni alikuwa akiifanya kwa mtindo na taratibu wa dini gani? Kwa mwongozo upi? Akimwabudu Mungu yupi? Hapa lazima tuanze kujiuliza, kwa nini 6:14 Qur'an?
6:14 Qur'an
Tunaanza kuiuliza, kuioji Qur'an, maana ndio ujumbe aliokuja nao kwamba kauleta kutoka kwa Mungu. Sasa kabla tuuamini lazima tuoje.
6:14 6:14 Suratul Anam, sura ya wanyama inasema, sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye ulisha wala halishwi?
Ndiyo. Aha. Aha. Ndiyo.
Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu, na nikaambiwa usiwe miongoni mwa wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu.
Aha. Ndiyo. Tulia. Aya hii inasema kapewa amri Bwana Muhammad sallallahu hasiwe miongoni mwa wanaomshirikisha. Swali la kuuliza, je, kabla kupewa amri hii alikuwa miongoni mwa waliokuwa kumshirikisha Mungu? Maana anaulizwa, anaambiwa, anapewa amri kuwa wa kwanza kwa wenye kusilimu na usiwe miongoni wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu. Sasa tunamuuliza mhusika mwenyewe, maana hata mahakamani kunakuwa na yule shahidi wa kwanza wa tukio lenyewe ni yeye Muhammad. Anasemaje katika kitabu cha maisha, katika Wakeze Mtume ukurasa ule wa 12,
Kitabu cha Wakeze Mtume Wakubwa na Wanawe na Sheikh Abdallah Salih Farsi inasema, nasoma katika ukurasa wa 12, inasema, basi mtume akafanya hofu, karejea kwa mkewe akamhadithia, na pale pale homa kubwa kabisa ikampanda.
kitabu kilichoandikwa na ndiyo. Aha. Sasa baada ya tukio lenyewe kabanwa, Anarudi kwa mke wake, anamuelezea mambo yote yaliyomtokea pangoni.
Akataka afunikwe manguo,
Akataka afunikwe maguo,
mara akawa anatetemeka
mara akawa anatetemeka kwa nderema na anawewezeka, na anasema mwenyewe,
kwa derema na anawewezeka na kusema, oh, najihofia nafsini mwangu kuchezewa na mashetani
najihofia nafsi yangu mimi kuchezewa na mashetani, mimi na hofu,
na kuniharibu akili yangu
wameniharibu akili yangu na hofu mimi, wamenizuga mimi, mashetani wameniharibu akili.
na kunizuga. Bibi Hadija pale pale akamdakia akamwambia,
Sasa huyu si muhusika, hakuwepo pangoni, lakini anamwambia mhusika kwamba anamdakizia. Anasemaje?
wacha hayo, wacha hayo, sio yatakayokuwa hayo.
Wacha hayo, ndio sio yatakayokuwa hayo.
Wewe huwezi kuchezewa na mashetani.
Wewe huwezi kuchezewa na mashetani.
Shetani hawezi kumchezea mtu mwenye sifa zako.
Kwa nini?
Wewe unatazama vema jamaa zako, unachukua mizigo na hata ya watu wasiokuwa wako,
Ndio. Na hapa ningependa mwalimu anifafanulie vizuri, maana sielewi. Anayechukua mizigo ya hata isiyokuwa yake sijui vipi, lakini hapo tuelewa. Aha.
na uwadhihirisha watu sifa nzuri ambazo hakuna mwenye nazo.
Ndio.
Unafanya hivi na unafanya hivi.
Unafanya hivi na unafanya hivi.
Furahi ndugu yangu, furahi ndugu yangu, tua moyo wako.
Furahi ndugu yangu. Tua moyo wako.
Walahi, walahi, naona mimi umekwisha kuwa mtume.
Walai. Walai. Yaani ndio utume huo chumbani kwa mume na mke? Waislamu hapa lazima tuelezane ukweli. Utume unapeanwa chumbani? Lazima hapa tuanze kujiuliza. Lakini vile vile tunaingiwa na mashaka. Chukua kitabu Mkweli Mwaminifu ukurasa wa 14 juzuu ya kwanza na ya pili.
Ukurasa gani?
Tunauliza ukurasa wa 14, namna gani wai ewe mtume ulivyokuwa ukiteremshiwa, ulikuwa ukiteremshiwa vipi?
Nasoma katika kitabu cha Mkweli Mwaminifu cha juzuu ya kwanza na pili, nasema baadhi ya wakati,
Ndiyo, as-sadiqul amin. Ndiyo. Sasa mtume anaulizwa, huu ufunuo unaosema unakujia vipi? Anasema baadhi ya wakati.
kichwa cha anwani ni kuhusu wahai.
Wewe ndio.
Inasema baadhi ya wakati una njia kama jumla ya makengele
Inanijia kama jumla ya makengele.
yanaolia kwa makelele makali sana, na hiyo ndiyo shida kwangu,
Na hapo ndipo kwenye shida kwangu mimi.
basi mpaka uziba masikio yangu,
Mpaka anaziba masikio, anasikia makengele yanampiga.
na mara nikafahamu niliyoambiwa.
Ndio. Sasa jamani, nani hapa ambaye anajua nabii yeyote ama mtume yeyote kando na Muhammad ambaye kwa kuteremshiwa ufunuo alikuwa anasikia makengele yakilia mpaka anaziba masikio? Tena vitabu vinaelezea alikuwa kiumwa na kichwa mpaka inabidi aoshe kichwa kwa maji ya ena. Sasa hapa sisi tunaingiwa na mashaka, lakini kuna jingine ambalo linatufanya tunaingiwa na mashaka kabisa. Kitabu chukua chapa ya 8 pale haraka haraka, ukurasa wa 977. Tukio lenyewe, tukio la kushangaza sana. Naomba Qur'ani chukuliwe ipelekwe pale haraka haraka muda huu.
Inasema, nasoma ndani ya Qur'ani,
Aha. Ukurasa 977 chapa ya 8 hiyo. Waislamu wenyewe ndio wametuuzia, ni vitabu vyao hivi.
inasema,
Sisi tuwafanya kusoma tu. Ndio.
nasoma,
Aha. Qur'ani iliyowekewa tangulizi na mwanachuoni mkubwa kabisa Abdallah Maudud.
inasema hivi katika Qur'ani chapa ya 8, athari ya uchawi juu ya mtume,
Ndio. Aha. Athari ya uchawi juu ya mtume.
athari ya uchawi juu ya mtume.
Haraka haraka baba.
Swali la pili linalojitokeza kuhusu sura hizi mbili ni kwamba kwa mjibu wa hadithi, uchawi ulifanywa dhidi ya mtume sallallahu alaihi wasallam,
Ndio. Hapa natoa tahadhari kwanza.
naye
Hakuna mtume, tulia kidogo. Hakuna mtume au nabii yeyote wa Mungu ambaye aliwahi rogwa. Hamna.
Subiri kidogo.
simamisha muda. Inaendelea kusema,
Alafu muda wangu nadhani uliangaliwa. Ndio.
swali la pili linalojitokeza kuhusu sura hizi mbili ni kwamba kwa mjibu wa hadithi, uchawi ulifanywa dhidi ya mtume sallallahu alaihi wasallam.
Endelea pale ulipoishia mwalimu.
Inaendelea kusema, naye akawa mgonjwa, na ili kuiondoa adhari hiyo ya uchawi, Jibrili Alikuja kwa kumpa maelekezo mtume kwa kusoma sura hizi. Watafiti wengi wa zamani na wa sasa wamelifanyia upinzani jambo hili kwamba ikiwa hadithi zitakubaliwa basi mfumo wote wa sharia utakuwa ni wa kutiliwa shaka, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuadhiriwa na uchawi, na kwa mjibu wa hadithi hizi kweli uchawi huo ulionyesha athari yake. Basi hatuwezi kukaidi au kukana
Hapa ndio kenye kizingamkuti.
hadi kiwango gani maadui waliweza kumfanya mtume aseme na atende kwa mambo na nguvu ya uchawi.
Aseme na atende kwa nguvu za uchawi.
Na katika mafundisho yake
Waislamu tujibuni leo, katika mafundisho yake
mambo mangapi yatoka kwa Allah na mangapi yanatoka kwa athari ya uchawi?
mangapi yatoka kwa Allah na mangapi yatoka kwa athari ya uchawi? Tujibuni leo. Aha.
Si hayo tu, bali pia wanasema kuwa baada ya kuyatabua hayo kuwa ni kweli, katu haitawezekana hata kule kukaidi kuwa mtume alishawishiwa kudai utume kwa mauzauza ya kijozi kuwa alimjilia malaika.
Ndio. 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 Sasa kama ninyi hamjui mangapi yatoka kwa Allah na mangapi yatoka kwa athari ya uchawi, mnataka na sisi tujiunge na nyinyi kwa kutojua? Waislamu vipi? Yaani ikiwa ninyi wenyewe hamjui, na kuombeni mkija hapa mtuthibitishie au mtuonyeshe, si Muhammad tu, lakini mbona na Isaya hapa, mbona na Dhulkifli, mbona na Nuhu hapa karogwa? Mungu anasema hakuna uchawi utakaowapata watumishi wake unaposoma kwenye Taurati. Kwa hivyo kimsingi unaposoma mambo haya yote na kuanza kuchunguza maisha ya Mtume Muhammad hata kabla ya yeye kufikia umri wake wa miaka 40 na kudai utume, kuna mambo mengi mashaka ambayo tunaingiwa nayo. Hata tukio la yeye kuzaliwa tangia mzee Abdalla mwenyewe kuna mashaka mengi. Kwa hivyo kimsingi naona hapa nimebakisha dakika 2, lakini naomba nitilie mkazo jambo moja tu, kwamba unaposoma ndani ya Qur'ani utapata aya nyingi tutasema Muhammad mtume, Muhammad nabii, lakini huu utume kapewa lini na kapewa na nani na kapewa kivipi? Na mbona basi maandiko yake yote yanakwenda kinyume na mitume na manabii wa Mungu waliomtangulia? Nisije nikapigiwa kengele kama tulivyosema jana. Asanteni.
Naam.
Muda wako ulikuwa umeisha, ila tumekuachia tu.
Baada ya mwalimu kuweza kumaliza dakika 20 za kwanza, nipende kutumia nafasi ya pekee kumkaribisha mwenyekiti kwa utaratibu unaoendelea.
Aya, nafikiri tumemsikia Mwalimu Chaka akiwakilisha kanisa na Wakristo. Lakini la kimsingi ni kwamba mimi nafikiri Chaka amekubali. Kwa mtu yeyote anayeweza kumsikiliza na kutafakari maneno, Chaka amesema akisoma Qur'ani aya zote zinasema Muhammad mtume, Muhammad mtume. Hana shaka na hilo. Lakini anachotaka bwana Chaka kujua utume kapewa na nani na kapewa lini. Basi ndio shaka yake tu hiyo. Lakini Qur'ani amekubali kwamba inakubali Muhammad mtume. Lakini katika kukubali Qur'ani Muhammad mtume, hofu yake kubwa, nani kampa na kapewa lini? Utaambiwa tu. Wewe usitucheze shele. Ujue Qur'ani inakubali Muhammad mtume na usijue alimpa utume. Kwani Qur'ani kitabu cha nani? Chaka, maneno gani unawadanganya Wakristo wenzako? Acha usanii kwenye dini bwana Chaka. Yaani wewe unacheza shele Wakristo wenzio. Wewe ulitakikana ukubali tu, jamani, kwa kuwa Qur'ani imekubali Muhammad mtume, basi na mimi nakubali. Ila kwa sababu tu ya ushabiki wangu wa kanisa, mimi sisilimu, si hatuna shida na wewe. Mbona watu wa aina yako wako wengi wanakubali Muhammad mtume, lakini hawamwamini kuwa ni wa Mungu. Wengi wanakubali hivyo. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi na wewe. Sasa nafikiri ni wakati wa sala. Tuingie msikitini tukapate salatu asili. Baada ya hapo turudi kwa pamoja, tuendelee sasa na mjadala wetu. Na sote tuingieni msikitini ndugu zanguni. Tofauti ya kafiri na Muislamu ni sala. Sasa wewe ukiona kama wenzako wanasali umekaa chini ya mti tu 40, basi wewe jione kwamba ni miongoni mwa wale, kwa sababu wale ndio waendi kusali. Wakina mama wana dharura zao.
Haya bana. Wana dharura eh? Wewe huna.
Kwa hiyo nafikiri hili liko wazi, tuingie tusali, na baada ya sala ndio nakwenda kusali mimi.
Mwaipopo una dharura wewe?
Unaenda kuswali hapo unafanya nini? Siondoke.
Ndio nakwenda, sijaondoka, nakwenda.
Nenda basi, nyanyuka nenda. Unacheka
Haya, yani wewe unakuja kwangu alafu unaniamuru nikuachie nyumba.
au naona dharura?
Mwangalie. Muangalieni huyo kijana. Yaani wewe uko kwangu alafu unaniamuru nikuachie nyumba. Kapoteza mwelekeo.
Mbona uendi au ndo una dharura?
Ndio naondoka. Ndio naondoka mimi.
Na wengine waliokaa wananitazama nao wana dharura.
Ndio wanaenda hivyo.
Wanaenda na wakati wamekaa wananitazama kama fundi saa.
Wamesali safari yao, wasafiri. Haya ndugu zangu, twendeni msikitini. Fundishe umma. Wale wote ni abiria wa Mtume Muhammad, lakini hawajitambui maskini. Kwa hiyo wafundishe ili wamwamini. Mwenye saa yetu tuwekee standby.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasuli Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu na wale ambao bado hawajafikwa na neema ya kuwamo katika Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameupenda umma wa mwisho, na kwa mapenzi yake kwa umma wa mwisho akawapa mtume muadilifu, akawapa mtume mwenye elimu ya kutosha. Elimu yenyewe sio ya kusoma kwa wanadamu, ni elimu inayotokana na mamlaka ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Lakini kama semi mbalimbali zilivyo, wakati fulani kwenye miti kuna kosa wajenzi. Ulimwengu haujafahamu thamani ya Muhammad mpaka leo. Wakati wa Islam tunaona nafuu ya kuwa na Mtume Muhammad, Wakristo eti mpaka sasa bado mtu anasimama anathubutu kujenga hoja dhidi ya utume wa Muhammad, na bado hajaona cha kuishawishi nafsi yake na kukubali kuwa Muhammad ni mtume. Huu ni msiba mkubwa sana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu Waislamu, imeletwa mada kwa dakika 20 hapa, lakini namna mada ilivyopewa title na mzungumzaji alivyozungumza hajatupa nafasi, hajaturuhusu tuseme katika jambo gani la msingi ambalo yeye alikusudia kulizungumza katika jukwaa hili. Kimoja tu ndicho nilichokiona, labda pale alipojaribu kubabaisha kwamba utume wa Muhammad mpaka sasa haijulikani ni maneno mangapi au ni kiasi gani alidai utume kwa sababu ya uchawi aliyorogwa au alikuwa katika hali gani. Labda ili tukio la uchawi kidogo linaweza likatia mashaka kwa namna alivyolifafanua na kwa agenda ya siri aliyokuwa nayo na alivyoshindwa kufika katika lengo la maandiko aliyoyasoma, labda linaweza likabakisha mashaka kwa watu. Nafikiri ni kitu kimoja pekee ambacho kinaweza ikawa changamoto na sisi tukatakiwa kukipitia, lakini maandiko aliyoyatoa hayajaonesha kukana kuwa Muhammad si mtume. Hata aliposoma kitabu cha maisha ya Muhammad, alipokuja kuona akajenga hoja za kitoto. Hakuna hata mtu mmoja aliwahi kutokewa na malaika alafu akahofia akaogopa, lakini kwa sababu hajakuwa kimijadala, hapo hapo anakuja anasema malaika wote walipokuwa wanawatokea manabii wanawaambia usiogope. Sasa kwa nini anamwambia usiogope kama huyu malaika hana kitu cha kuhofisha? Kwa nini anamwambia usiogope? Na kama wao hawakuogopa, wao wanasema waliambiwa usiogope. Ungeonesha pale kwa Muhammad aliambiwa usiogope. Kama Muhammad hakuambiwa usiogope, kwa nini asiogope? Si mnanielewa sawa sawa? Hata ukisoma 1:26 Luka mwezi wa 6, malaika Gabrieli Alitumwa na Mungu mpaka mji wa Galilaya kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu ambari ya Daudi, na jina la bikira huyo ni Mariamu. Akaingia kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yupo pamoja nawe. Mariamu akafadhaika, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu. Kwa nini malaika anamwambia Mariamu usiogope? Kama malaika hana kitu cha kuhofisha au hana sababu ya kumfanya Mariamu aogope, kwa nini anamwambia Mariamu usiogope? Mimi na wewe tukikutana tukisalimiana asubuhi, habari za asubuhi, utaniambia usiogope? Hii tukutane hivyo tunasalimiana asalamu alaykum za asubuhi, usiogope. Mimi na kitu gani cha kukuogopa wewe? Kwa nini malaika anamwambia Mariamu usiogope? Maana yake kipo kitu cha kuogopesha kwa malaika, ndio maana Mariamu anatolewa hofu. Sasa Muhammad kule Jabal Hira aliambiwa usiogope? Kama hakuambiwa, kwa nini asihofie? Kwa nini asiogope? Angetolewa hofu kama Mariamu naye asingeogopa. Malaika hajamwambia usiogope, naye ni binadamu. Sasa unamlaumu kuogopa? Hoja zipo za kitoto sana. Ukija njoo kiutuzima, tupe kazi, tupe sababu ya kuumiza vichwa vyetu, tujue kwamba tunapata tabu, tunafanya mjadala. Nafikiri yule ambaye anatarajiwa kwamba alikuwa shekhe ana sababu nyingi za kumfanya mkatae Muhammad. Angekuja hapo labda kidogo tungeelewana. Alafu akasema Hadija akamtoa hofu Muhammad, akapelekwa kwa Waraka. Waraka akamwambia huyo aliyekujua wewe anaitwa Jibril, alimtokea Musa na Isa na wengineo, jibashirie kwa wewe ni mtume. Akasema haya, angalia utume watu wanapeana chumbani. Sasa hebu tuambie wewe, utume watu wanapeana wapi? Kama malaika alikuja chumbani kwa Mariam akaja akaongea, hakuna nabii hata mmoja aliwahi kutokewa na malaika akiwa ndani. Hebu tuambie sehemu rasmi ya kupeana utume wapi? Baharini? Hebu tutajie, ukija ututajie sehemu rasmi. Wewe umeshangaa utume watu wanapeana chumbani, alafu ukija utuambie Mungu anasema utume mtu anapewa wapi? Anapewa sokoni? Anapewa wapi? Hebu tuambie kwanza, njoo utuambie mtu ili awe mtume, utume mtu apewe sehemu gani? Njoo, njoo kitaalam, njoo hapa na hoja za msingi. Alafu kingine kilichonisikitisha, rafiki yangu anadhania labda utume kama ndizi hivi au chungwa, kwamba unaweza ukampa mtu alafu wengine waandishi wa habari wanapiga picha hapa, hatua ya kwanza, picha namba 1, hapa Mungu alikuwa katika utume. Picha namba 2, Mungu anamkabidhi Muhammad utume. Picha namba 3, Muhammad kapokea utume. Anavyodhani hivyo. Kwa nini nasema anadhani hivyo? Kwa sababu ya lawama zake. Anasema aya zote katika Qurani zinasema Muhammad mtume, Muhammad mtume, Muhammad mtume. Sasa nani kampa? Anataka tumuoneshe wakati anamkabidhi, labda ikiwezekana tumletee video cassette tumuoneshe hapa kwamba hapa sasa ndo alikuwa anapewa Muhammad hapa. Sasa wewe utakuwa bado hujaelewa unachouliza, unachohoji kitu gani. Nakusaidia. Naanza na kitabu cha maisha ya Muhammad. Namuingiza theater Islam, namfanyia upasuaji kidogo, alafu baadaye tutakwenda vizuri. Naanza na kitabu cha maisha ya Muhammad, nije katika swala la kurogwa, afu nikufundishe Muhammad utume kapewa na nani. Ni kijana anahitaji kujifundisha. Muhammad anatoka Jabal Hira. Kitabu umekisoma mwenyewe, na ndio kitabu kinachoonyesha ukweli wa Muhammad. Kasoma ukurasa wa 16, kitabu cha maisha ya Muhammad. Ametokewa na Jibril, amefanya hofu, amejifunika, amerudi nyumbani, anatetemeka. Khadija akamwambia kitu gani kimekupata? Muhammad akasema nahofia nafsi yangu kuchezewa na shetani. Hapa akaanza kuweka kikambi kidogo, anasema unaona Muhammad anachezewa na shetani. Hichi ni Kiswahili, nahofia nafsi yangu kuchezewa na shetani. Hajasema nafsi yangu nachezewa na shetani, anasema nahofia. Muhammad alikuwa hajui chochote kinachoendelea kuhusu Jabal Hira. Alipotokewa na yule bwana na yale maneno, yeye akaona kama ni kitu cha ajabu katika maisha yake, kwa sababu alikuwa na itikadi sahihi, akadhani labda ni shetani anataka kumpotosha. Akasema nahofia nafsi yangu kuchezewa na shetani. Na kuhofia haina maana kwamba tukio limetokea. Yaani ukiwa unahisi kwamba hapo unaweza ukakutana na wakabaji katika njia hii wakakukaba saa 3 saa 4 za usiku, kila ukitaka kwenda una sita. Eh bwana, vipi twende basi? Nahofia njia hii mimi naweza nikapigwa kabali saa hizi nikachukuliwa pesa zangu chache. Jamani, ushakabuliwa tayari? Ushakabwa? Au wakora washakuniga tayari? Kwa kuhofia maana yake una mashaka wewe mwenyewe. Sasa hapatikaniwe mtu akwambie kwa hicho kilichotokea au kwa muda huu, eh bwana, utakabwa kweli. Mwingine anakuja anakwambia hapana, kwa muda huu kuna askari wamefanya hapa operation siku mbili tatu zilizopita, sasa hivi pako shwari, pita tu, hakuna tatizo. Maana yake ile kuhofia kwako inakufa, ile hofu inakuwa hofu ya kibinadamu na unapita panakuwa shwari. Anasema nahofia. Je, alichezewa na shetani? Shetani hawezi kumsogelea mtume. Leo tutakufundisha ulielewe hilo. Akaendelea, inafika mahala Khadija akampeleka mpaka kwa Waraka.
Waraka akamwangalia akamwambia nielezee, akamuelezea. Waraka akamwambia huyo aliyekutokea wewe anaitwa Jibril, alimtokea Musa na mitume wengine, jibashirie kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, jibashirie kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na natamani utakapoanza kuwaongoza watu wako niwe na wewe nikikusaidia katika harakati zako za kuongoza watu wako. Maneno haya ni ya Waraka. Uzuri wa bahati, nataka Mkristo aje kupinga huyu Waraka alikuwa ni Mkristo, hakuwa Muislamu. Lakini Mkristo gani? Mkristo msomi wa Torati, amesoma Torati. Katika Torati kuna dalili, bishara za mtume. Alipoona yale aliyomtukia mtume, naye kwa sababu alishasoma Torati akaona huyu ndio yule, sifa zote zinamhusu yule tuliyeelezewa katika Torati, ndio anayekusabia ni Mkristo na ni msomi wa Torati. Kwa akasema hizo dalili zilizokutokea, huyo aliyekutokea na hicho alichofanya, wewe ni mtume. Mimi nitatoa mfano kwa sababu hata katika 13:13 Mathayo Bwana Yesu anasema kwa mifano. Mfano, wewe umetoka nyumbani kwako, mwili wako unauona mtamu mtamu, yenye haujisikii vyema, unahisi kama kichwa kinagonga kidogo, mgongo ukijinyosha unajisikia kama vile haupo sawa. Unatoka nyumbani kwako mpaka hospitali. Unafika hospitali unakutana na daktari. Daktari anachukua, anakuangalia wewe. Eh bwana, hebu jieleze. Eh bwana, kichwa kinauma, kinagonga sana, alafu jieleze tena, nasikia kama kwenye mbavu kunasumbua. Daktari anakwambia kwamba kwa haya yaliyokutokea, hiyo ni dalili kwamba wewe una malaria. Nikuulizeni Waislamu, daktari ndio aliyokupa malaria? Anauliza Waislamu na Wakristo, daktari ndiye aliyekupa malaria? Malaria umetoka nayo kwako, alichofanya daktari ni kugundua kwamba hicho kilichokusibu ni nini? Ni malaria. Utume katoka nao Jabal Hira, kajiwa na malaika Jabal Hira. Alichofanya Waraka ni kugundua tu kwamba haya yaliyokutokea huo ni utume, hata wenzako walitokewa katika staili kama hizo. Basi ndicho alichofanya Waraka. Sasa kwa akili za yule daktari akikupima akikwambia una malaria, basi atachukua panga au kisu apigane na daktari, umenipa malaria. Hata itakuwa maradhi haya. Yaani daktari atakuwa hajaona vizuri, wewe huna malaria, una ugonjwa wa akili. Alikuwa hajaona ugonjwa mmoja. Yaani daktari kakwambia bwana hiyo malaria, wewe unachukua panga, daktari umenipa malaria, wakati umetoka unajisikia vibaya tangu kwenu. Pale kapelekwa tayari ana hali fulani, ndio kapelekwa pale. Kwa alichofanya daktari Waraka ni kugundua kwamba hicho kilichokutokea huo, na ndio maana maelezo hajamwambia nakupa utume, kamwambia jiashirie kwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yaani kwa yale yaliyokutokea mwenyewe amini kwa wewe ni mtume. Nafikiri swala litakuwa limezungumzwa kitaalam kidogo, na kwa sababu mifano inasaidia kujenga, utakuwa sawa. Soma Qur'an ukurasa 979, unasema kuwekea alama hiyo chapa ya 8. Katamba hapa. Hii chapa ya 8 imetafsiriwa na Sheikh Abdalla Maududu. Sheikh Abdalla Maududu ndo nani? Mbona si hatumjui huyo katika Uislamu? Anaitwa Abdallah Saleh Al-Farsi. Alikuwa kadhi wa nchi ya Kenya. Kabla hapa alikuwa kadhi wa Zanzibar, Tanzania visiwani. Sasa Abdallah Al-Maududu ndo nani bwana? Hata shehe mwenyewe humjui aliyetafsiri, unakuja tu unaongea. Ndio kajisemea Yohana jana, kwa sababu mdomo haulipii VAT. Sijui huko anahitaji kuna ile kodi ile VAT kule Tanzania. Sasa kwa sababu hauna malipo ya aina yoyote, huo mdomo ni mali yako, hakuna sehemu watu wapanga foleni kulipia. Unasema hebu soma hapo, Muhammad hivi alidai utume baada ya kurogwa. Hivi majibu, kwa sababu ameacha swali, majibu ya swali lake ni nini? Soma hapo tumalize hiyo kesi.
Haya, inasema ama kuhusu madai kuwa hii inathibitisha tuhuma za makafiri wa Maka
Unasemaje? Kumbe kwanza kuna tuhuma za makafiri. Hao wanaoleta tuhuma hizo ni makafiri wa Maka. Ehe.
kuwa mtume alikuwa ni mtu aliyerogwa.
Ndio kwamba makafiri wa Maka wanaleta tuhuma, wanadai kuwa mtume alikuwa ni mtu aliyerogwa. Kwa hivyo kwanza ulipokuja hapa na kusisitiza Muhammad karogwa, tukaona ndio mule mule unaendeleza nyendo za makafiri. We ni kafiri kama makafiri wenzako wa Maka. Hilo limetupa faraja kwamba umetutofautisha sisi na wewe jioni ya leo, umetudhihirishia kwa wewe ni kafiri kama makafiri wa Maka, na mmeunganisha mila yenu makafiri ya kudai kuwa mtume alirogwa. Tumswalieni mtume wa Uislamu. Kwa nakupongeza kwa kudhihirisha ukafiri wako katika viwanja hivi. Hongera. Na uendelee hivyo hivyo ili usiwe na udhuru kwa Mungu utakapopelekwa katika jehanamu. Ukitaka usalama wako ukanushe leo kwamba Muhammad si mtume wa uongo, ni mtume wa kweli, ili upate usalama. Maliza.
Jibu ni kwamba
Sikiliza jibu, rudia tena hapo. Sikiliza jibu, rudia tena hapo. Yaani swali lako uliloacha jibu ni kwamba, jibu ni nini?
Jibu ni kwamba makafiri
Jibu ni kwamba makafiri hao wa Maka, na wewe kafiri mdogo mdogo unaichipukia,
hao
makafiri wale wa Maka na wewe kafiri junior unayekuja juu hivi sasa katika ukafiri, katu
katu hawakumuita mtume
hawakuwahi kumwita mtume
kuwa ni mtu aliyerogwa,
kuwa ni mtu aliyerogwa, kwa maana
kwa maana ya kuwa yeye alikuwa mgonjwa kwa sababu ya uchawi,
makafiri hawamwambii mtume ni mtu aliyerogwa kwa sababu wanamuona mnyonge au wana maradhi kwa sababu ya kurogwa. Makafiri hawamwiti mtume mtu aliyerogwa eti kwa sababu wameugua kwa sababu ya kurogwa. Ila endelea, bali kinyume wana ajenda zao za siri.
bali
Maliza.
kinyume na hivyo walikuwa wakisema hayo kwa maana kuwa mchawi fulani amemtia wazimu,
Ehe. Ehe. Unaona, kumbe madai ya makafiri wao walikuwa wanatengeneza mazingira ya kukataa utume wa Muhammad pale anaposema mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wanasema huyu karogwa huyu na fulani. Haya maneno haya ya kusema mtume, maneno ya aina gani haya? Huyu karogwa huyu. Sio kwamba walimuona labda mnyonge anaumwa tumbo labda akasema huyu anaumwa karogwa. Yani ile akisema mimi ni mtume, wanasema huyu kichaa tayari kishampanda karogwa huyu. Wanataja majina ya wachawi wakubwa wakubwa. Unaona mchawi fulani ndo kamroga huyu. Umesikia habari? Majibu hayo. Maliza.
na katika wazimu wake akaanza kudai kuwa yeye ni mtume.
Na katika wazimu wake, unaona kumbe vile akidai utume wao wanadai ule ndio uenda wazimu wenyewe karogwa. Si mmeelewa sawa sawa hapo Waislamu? Yaani vile Muhammad akisema mimi mtume, wao wanasema unaona mwenda wazimu huyu, na huo mwenda wazimu wake ndio unamfanya atangaze yeye ni mtume. Si ananielewa huyu? Maana huyu ni mgumu kuelewa. Hebu maliza.
Ndio akawa anatoa mambo ya kufikiri fikiri tu yasiyo na hakika kuhusu pepo na moto.
Ndio anasema anatoa mambo ya kufikiri fikiri tu yasiyo na hakika kuhusu pepo na moto. Ni madai ya makafiri hayo. Maliza.
Sasa ni dhahiri kuwa upinzani
Sasa ni dhahiri kuwa upinzani au madai hayo ya makafiri
au madai haya toka mwanzo kabisa
toka mwanzo kabisa si ya kufaa, hayana ukweli wowote.
si ya kufaa
Madai ya makafiri hayana ukweli wowote. Maliza.
kwa jambo ambalo limethibitishwa na historia kuwa athari ya uchawi ilikuwa ni juu ya nafsi tu ya Muhammad,
Kwa jambo ambalo Unaona, kumbe athari ya uchawi haikuwa katika tukio lingine zaidi ya nafsi tu ya Muhammad ya kutaka kusaidiwa hapo. Yeye akaulizia katika utume. Maliza.
na kwamba utume wa Muhammad
Na kwamba utume wa Muhammad, rudia tena, na
katu haukuathirika kabisa.
kwamba utume wa Muhammad haukuathirika kabisa na uchawi. Takbir, takbir.
Allahu Akbar.
Anasema alikuwa mtume, hatujui dini alitangaza akiwa karogwa. Kashamaliza jibu. Utume wa Muhammad haukuathirika katu na athari za uchawi hata chembe.
Hata chembe
Hakuna thuluthi moja ya aya wala hadithi wala utume wa Muhammad iliyokuja kwa ajili ya uchawi. Utume wa Muhammad, utumishi wa Muhammad upo right kabisa, hauna dosari hata chembe. Nafikiri sasa atakuwa kashaelewa, na nataka ili uwe mwanafunzi mzuri, ukija upite katika haya nawe yapita mimi. Nimemaliza yale mawili, labda yalikuwa ya msingi kidogo katika uliyozungumza, kingine sijaona, labda ukija utaleta kipya. Nitumie nafasi hii kumfundisha Muhammad utume kapewa na nani, au mnasemaje Waislamu? Tumfundishe tusimfundishe?
apewe.
Sijasikia Waislamu, tumfundishe tusimfundishe? Lazima wafundishwe, na ndio jukumu tulilokuwa nalo duniani. Anza 2:97 Qur'ani. Hawa wanadhani Muhammad wa mchezo mchezo. Huyu Muhammad angekuwa tapeli, hakuja na ukweli kutoka kwa Mungu, Uislamu unavyopigwa vita duniani sasa hivi kusingekuwa hata na Muislamu mmoja aliyobakia duniani. Ingekuwa dini ya uongo, Uislamu usingekuwepo duniani hata Muislamu mmoja. Dini ngapi zimekufa? Dini ngapi zimekufa? Kulikuwa kuna Mithra kule Misri, imekufa kwa sababu dini ya kutengenezwa na watu. Na ule umithra mzima ndio Wakristo wameukopi, miungu mitatu, Mungu mkuu, kufa na baadaye kufufuka, ndio imani ambayo Wakristo wameikoti. Soma katika vitabu vya historia, wametengeneza imani kama ile dini iliyokufa, na wao wakatengeneza imani mfano wa dini ile. Leo Mkristo naye anatamba ana dini. Wewe una dini wewe, uje utuoneshe dini hapo. Soma hiyo
2:97 inasema, Bismillahirrahmanirrahim, sema anamfanyia ushindi Jibril
Qur'ani al-Karim. Naam. Aha. Sema yeyote anayefanya upinzani na Jibril, ndio
kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad.
kwa kuwa Jibril ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad. Jibril wao wanamuita Gabrieli, Tukisoma Luka 1:26, mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda kwa Mariam mpaka katika taarifa za kuzaliwa Yesu. Pale wanakubali Gabrieli malaika mtakatifu wa Mungu na ujumbe aliokuja nao katoka nao kwa Mungu. Sasa huyo Gabrieli ndo anaitwa Jibril. Jibril yeye anayemletea utume Nabii Muhammad. Mumkubali huyo. Kama mnamkataa mtakuja kusema. Maliza.
Asiwapelekee Mayahudi.
Na Jibril hakupeleka utume kwa Mayahudi, ndio.
Ni bure, hana makosa Jibril.
Ni bure, hajakosea Jibril, ndio.
Hakika yeye ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Hakika yeye Jibril ndio. Rudia tena.
Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Rudia tena.
Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Huyo Mungu ndio aliyompa utume Muhammad, mbona haya iko wazi?
Sio kafanya kwa kupendelea kwake.
Jibril hajapenda kwake kumpa utume Muhammad, ameuleta utume kwa Muhammad kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani imemaliza. Jibril kaleta utume kwa Muhammad kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Sasa wewe unataka apewe na nani? Sisi mtume wetu kapewa utume na Mungu. Wewe unataka apewe na nani? Wewe unafikiri Paulo huyo apewe utume na mwanadamu mwenzake? Eti kapewa utume na Yesu. Yesu mwenyewe mtume, mtume anaweza akatengeneza mtume? Sasa si maneno ya usiku haya. Hata pale eti kuna mitume, kuna mtu anaitwa mtume na nabii, mtume na nabii, mtume na nabii. Alafu Kristo. Yaani mitume ndio maana hii dini bwana imekaa kitown town tipo kina nini nani tu, kimazingira mazingira basi. Eti pale nako kuna mtume na nabii, mtume na nabii hapo anadaiwa, anakopa, ana mambo chungu mzima, yani ana mambo kibao kibao ya ajabu. Sio anakopa baadaye ataenda kulipa, anadhulumu na kudhulumu kabisa. Anakimbia na pesa za watu, mtume na nabii anatengenezeana fitina na wenzake, mtume na nabii huyo. Ukienda Dar es Salaam kule watu wanapigana vijembe wenye makanisa yale ya kilokole, makanisa makubwa.
Haya.
Ndio muda umeisha.